Kama tulivyoahidi pale mwanzo kuwa tutakuwa na wageni tofauti tofauti katika chaneli yetu ya Kapuju TV. Kwa hiyo leo tuko na mgeni wetu hapa, ataanza kututambulisha kimajina, kule alikotoka na nini ambapo kama anafanya. Karibu.
Kwa majina najulikana kama Baraka. Baraka Baraka kabisa. Ila katika usanii wananitambua na kunijua kama Prince B. Hilo ndio jina langu la usanii. Japokuwa pia katika movie sijawahi kutumia. Sijawahi kutumia. Jina nalotumia sana sana katika movie ni Nei.
Ah, sawa sawa ni. So hapa itabidi tugeuze kidogo. Sasa bwana Nei, labda tuende moja kwa moja katika hilo mada ya pili. Utuelezee labda unatokea wapi na maisha yako hasa imekuwa kwaje mpaka ukaja katika sanaa.
Upande wangu mimi katika maisha yangu hasa kabla sijajiunga kwa sanaa, ni vitu vingi sana vya nimepitia hadi kufikia sasa hii hapa nilipo. Maisha ni changamoto, kutoka kwa mdogo na kadri tunavyozidi kusonga. Ila namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia na pia kuniwezesha mpaka sasa hii, na at least inaonekana kuwa ni mtu pia, na ni hii hii sanaa ndio imeweza kuniwezesha mpaka mimi hapa kunifikisha hapa nilipo.
Ah, labda ni umpatie yule mtazamaji hasa hasa ile picha kamili, yani ajue kama wewe umetokea familia gani, umetokea wapi hasa ushaona, alafu pia wewe ni mtu wa ngapi katika familia yenu, alafu umelelewa lelewaje mpaka ndipo katika sanaa.
Nimekuelewa vizuri. Sasa nianze upande wa mimi penye nimetoka. Mimi ni mkazi wa huku huku mtaani katika sehemu inayojiita Kaloleni. Kule ndo nyumbani na pia kule ndiko wazazi wangu walikotoka, baba na mama. Kabila yangu mimi ni Mgiriama. Asili yangu mimi ni Mkosti, japokuwa kwa sasa hii tunaishi tu makazi hapa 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 nyumbani. Katika familia yetu mimi ni mtoto wa tatu. Wa kwanza japokuwa ndio alipita, ila kuna wa pili, afu ndo mimi na wenye wananifuata wawili. Kiufupi sote kwa sasa tuko wanne na wazazi wangu wote wawili bado wapo.
Ah, vizuri sana. Ah, sasa bwana Baraka, mimi nitakuuliza swali moja. Labda katika hilo sanaa, labda kuna kitu gani ambacho kama ulikipenda ama ulivutiwa na nini hasa mpaka ukaona mimi afadhali niwe msanii?
Chenye kilinivutia katika upande wa sanaa ni kuona jinsi wenzangu wanavyojituma na kujitolea, hasa hasa upande wa uigizaji. Japokuwa mwanzo mwanzo sikujiamini kuwa mimi naweza kufanya hichi kitu, ila kwa marafiki na pia mandugu pia, ile kunishawishi, unaona, ile kunishawishi hasa kuniambia, basi ndugu yangu kuna hivi na hivi, naomba uweze kutusaidia pale na pale, hivi na hivi, mambo mengi. Japokuwa sikuwa na ule moyo wa kupenda kile kitu, sababu sikujua kama je ni kipaji changu chenye ninacho ama ni kile cha kulazimisha.
Vizuri sana. Ah, swali lingine ambalo kwamba ni swali ambalo kwamba mtazamaji labda alikuwa ananisubiria kwa hamu na gamu. Labda katika uigizaji wako umefanya na grupu moja peke yake ama una grupu nyingi, na sasa hivi unashirikiana na grupu gani hasa?
Groups ni nyingi sana zenye nimeweza kujiunga nazo. Mwanzo hasa kabla sijajiunga na group yenye niko nayo sasa hivi, nilijiunga na group kama mbili. Group ya kwanza ilikuwa inajitambulisha kama The Seniors. Hiyo ndio group ya kwanza kujiunga nayo. Na pia nilikuwa na morali na kujituma, kujitolea kadri ya uwezo wangu, ila kwa sababu zisizoepukika, ikafikia hatua wenzangu niliokuwa nao kila mmoja akaanza kujitenga. Hii ni kipi au ni sababu gani iliweza kufanya mpaka ile group ikavunjika? Yaani pale ilifikia wakati nikaanza kukata tamaa na kujiuliza, je, katika upande wa uigizaji nitaweza kutoka au nitaweza kutambulika? Ila sikukata tamaa, nilizidi kujituma na kujitolea, kusaka, kuzunguka huku na huku kwa ajili ya kutafuta makundi mengine yanayocheza upande wa uigizaji. Ndipo nikafanikiwa, nikajiunga na group nyingine inayojiita Step Talent. Hiyo ni group yangu ya pili niliyoweza kujiunga nayo.
Grupu ile nayo
Step Talent.
Step Talent. Hiyo ndio grupu ya pili niliweza kujiunga nayo. Grupu hiyo nayo wakati nilipofika pale ndio nilikuta na watu wenye wako serious, wenye wamejitolea. Ila pia nayo changamoto ni zile zile. Katika sanaa changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi sana. Bila kuvumilia hakuna vile utaweza kufaulu.
Sawa sawa bwana mkubwa. Labda katika ule upande wa changamoto, ni changamoto gani ambayo kwamba imekushika zaidi, yani kwamba ukaona hii ni changamoto kweli, lakini bado katika sanaa?
Japokuwa changamoto ni nyingi, ila kuna ile yenye ambayo wajua hii imekushika mpaka yani inafikia hatua unakata tamaa. Sasa upande wa wenye wanaoshiriki, washirika wenzako, yani wanachama wenzangu wenye uko nao katika group. Unajua inafikia wakati unakuwa na ule moto wa kufanya jambo, lakini afu inakuja fikia wakati ule moto uliokuwa nao unazidi kushuka. Sasa wewe unashindwa sana, ni kipi chenye kinasababisha au ni kipi chenye kinafanya mpaka hawa inafikia hatua hii.
Ah, vizuri sana. Hizo changamoto hizo kuna wengi ambao kama washakuja hapa na wakazitaja changamoto kama hizo. Kwa hiyo yani mnafaa zaidi, yani mwe mnaweza kujituma tu zaidi katika mambo kama hayo. Lakini mimi nilikuwa niko na swali. Kuna filamu moja ambayo kama mmetoa na filamu hiyo imevuka sana vichwa vya wengi. Ushaona? Hiyo filamu ni wengi wao wanaulizia tutaipata wapi? Kwa sababu mlituma tena zake peke yake kwa nini kwa status kwa Facebook, ushaona? Watu wakaona na wakashangaa ni kitu gani na ni ya wapi. Kuna neno filamu ambayo kama mlitangaza mkasema inaitwa Tamaa ya Mauti. Na kuna filamu nyingine pia inaitwa Siri. Nimeshaziona hizo tena zake lakini movie yenyewe sijaiona. Labda tukizitaka movie kama hizo tunazipata wapi hasa?
Movie ni nyingi zenye tumetoa na bado tunaendelea kutoa. Na kwa urahisi kupata movie zetu, unaingia tu kwa YouTube, una search Smart Production #003. 003 ile inamaanisha sisi ni wana Kilifi County. Ndio maana badala ya kuandika Kilifi County tukaamua tuweke 003 ili kujitambulisha kuwa sisi ni watu wa Kilifi County na Kilifi County tunaweza.
Vizuri sana. Ndugu mtazamaji, haya ni mahojiano yetu mimi na Baraka ambaye kwamba kwa majina yake usanii anaitwa Nei na bado ni Prince B. Kwa hiyo ukitaka kupata sehemu ya pili ya mahojiano kama haya, basi unaweza ukaingia katika Smart Production #003 utapata mahojiano kama haya, ama ukaingia katika channel ya Kapojo Entertainment. Na ukitaka kuingia katika Kapojo Kapojo hauruki space, unaandika Kapojo Kapojo mara mbili na unaipata haya mazungumzo kwenye tunaongea kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya pili. Basi ndugu yangu, tuweze kupatana katika sehemu ya pili katika chaneli zetu. Asanteni.